Baba sikia bwana, naona huyu kidogo ananiambia. Huyu mimi ndugu yangu. Tumekuwa wote toka wadogo, tumekuwa mtaa mmoja, kwa hiyo namfahamu vizuri. Huyu kaishia la nne, ndio elimu yake hapo ilipoishia. La nne. Huyu kazi yake anaofanya yupo manispaa kule. Na masuala ya jiji ya usafi. Unanikanyaga sana. Unanumiza ujue. Huyu kwenye takataka. Anapita kila weekend Jumamosi, takataka takataka toa nje. Anabeba, anaacha kwenye gari, ndo kazi yake. Ukimwona hawezi kumjua hapo kapendeza, lakini ukimkuta kwenye kazi ndio utamjua. Yupo serikalini, yupo manispaa huyo. Ni kitengo cha usafi.
Sawa, nimekuelewa. Huyu alivyokuelekeza twende unisindikize, alikuelekeza, alikupa intro kidogo kukuelekeza kwamba bwana huyu mtu yuko, kwa sababu kwa nini unaongea ongea maneno afu unachukulia mtu wa kawaida eh? Si ndio?
Kivipi?
Mbona una maneno ambayo hayaeleweki?
Oya.
Sikia, unavyoongea na mimi usiongee kama unaongea na kijana mwenzio au mtoto mwenzio. Nyinyi mnaonekana kama hamna akili timamu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Hivyo basi nendeni mkajipange tena upya, mje mkiwa na akili timamu. Kwa sasa ondokeni. Sihitaji mjadala wote.
Kwa mshenga maliza basi.
Nyanyukeni.
Kwa mshenga hujamwambia chochote leo?
Nyanyukeni, ondoka. Ondokeni.
Samahani mzee, tuna
Sina cha samani. Ondokeni. Hebu ondoka. Ondokeni. Ondokeni, ondokeni. Ondoka.
Tunaenda.
Eh, le monde part en couille. Non.
Gani kila muda tunaibishana bishana, ni kila siku tunaibishana, tunaenda huku huku wapi tunaibishana bishana. Angalia sasa tumefika kwa baba mkwe pale, tuongee kwa heshima, unaniaibisha na kutonya na kukanyaga kabisa na kukanyaga na kwambia unaharibu, ndio unazidi kuharibu haribu. Sasa tunakuwa nini inakuwaje jamani? Yani kila siku unaniharibia, sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Sasa kama unalalamika sana, kila wakisema ukipita unaongea, kila mtu anajua tumefanya nini.
Sasa
I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us.
yaani umeniharibia tatizo, yani tatizo umeniharibia, yani shida ni yani
Sasa sikia, mimi simeenda kama chawa pale. Au mimi nifanya ubaya wote nimefanya pale ubaya? Kuna jambo baya nimefanya pale?
wewe umeharibu.
hamna jambo.
Yani sasa kwa nini yani unaongea maneno yale? Yani unaona sasa hadi tumefukuzwa sasa, unafikiri tunafanyaje sasa?
Ah, tuongee kweli. Kwani uongo? Wewe umeishia la nne. Uongo.
Ah, sawa sasa lakini
Ubebi taka. Tena unataka serikalini, yani uko serikalini. Yaani mimi na wewe tofauti wetu. Wewe upo serikalini unabeba taka serikalini manispaa kwenye magari yale.
basi yani
Ngoja nisikizeni nikwambieni.
Eh.
Unajua ya mambo haya yanahitajika utaratibu mzuri. Kwa hiyo kama vile mzee alivyotuambia pale tukajipange, basi sisi tukajipange. Hamna haja ya kugombana. Sijui tunaelewana. Hebu tukajipange, tuondoke. Hamna kugombana gombana njiani saa hizi. Kuna nini kwani?
huyu anazinguaga sana huyu.
Mimi namshangaa njia nzima anaongea yeye tu.
Yani kila siku anazingua yeye tu yani.
Inauma. Huku mtaani napo kuna visa, mjomba yeye anasababisha kutoa maswali, mimi naulizwa mjomba, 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 mimi unaniumiza mjomba, kila napopitwa naulizwa.
Hivi we Momo, una shida gani rafiki yangu? Mbona unakuwa hivyo eh?
Ya Tabora hiyo. Kama sikosei Tabora au Mwanza. Ile itakuwa ya Tabora, Ichemba ile.
Tambua wewe ni shemeji yangu. Wewe ni rafiki wa mpenzi wangu. Mambo gani haya unafanya? Unaenda nyumbani, unaongea vitu havieleweki. Unataka mimi nikueleweje?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Hansi.
Hansi hayupo.
Unataka nikuchukuliaje yani? Au haupendi mimi kuwa na mahusiano na rafiki yako?
Shem, nisamehe. Unajua siku ile kidogo nilipitisha soja mimi vitu vinatumia vya kunyonga. Kwa pale nilikuwa sio akili zangu kabisa. Kwa hiyo
Hansi hayupo. Karibu. Njoo kae umsubiri hapa.
Basi nitakuja tena baadaye.
Mimi nilikuwa nasema hivi. Yaani hapa baadaye lazima aje. We njoo kae bana hapa, njoo kae.
Yaani nilijikuta naropoka vitu vingi. Da, lakini nimeharibu sana. Yaani sikuamini kama nimeongea vile. Bangi tu zile zilinifanya.
Sasa sikiza nikwambie Momo. Tena naomba ujaribu kuwa mwelewa. Ninavyozungumza na wewe hapa saa hizi, ninaponyanyua mguu wangu na kuomba uende nyumbani.
Mimi naondoka.
Ndio baadaye hiyo sasa, hiyo baadaye utakapokuja utakuwa umefeli. Kwa hiyo inabidi uje ukae hapa dakika moja tu.
Hapana, mjomba, nitakuja baadaye mjomba.
Njoo bwana tule, kuna miogo hapo, njoo tule miogo hapo.
Hapana, nishakunywa chai nyumbani. Mimi sitaki mjomba.
Dakika mbili tu unamsubiri hapa. Alafu kuna miogo hapo.
Hapana, mimi sitaki, mimi nimekuja hapa.
Hem, njoo bwana.
Kazungumze na mzee wangu na umwambie ya kwamba ulikuwa umelewa na haikuwa akili yako.
Hilo bwana kama ngumu sana. Kwa nini usiende kuongea na babako? Ukaniambia kwamba yule mshikaji alilewa.
Momo, kuwa serious. Jaribu kuelewa. Kuwa kama mtu mzima basi. Ina maana kwamba dhumuni lako hautaki mimi niolewe, si ndio?
Hapana, hapana. Sio hivyo. Mimi nataka uolewe tena, nataka hata leo uolewe. Ndio maana nikaomba msamaha kwamba uende kwa mzee ukaniombee msamaha. Ili aweze kuisha.
Sikiliza nikwambie. Ukitaka mimi nikusamehe, hapa ninavyozungumza na wewe, na kuomba uende nyumbani. Baba yupo nyumbani, ukazungumze naye na umwambie ya kwamba ulikuwa umelewa. Sijui unanielewa?
Basi mi acha niende nikaongea naye, lakini nisamehe sana kwa yaliyotokea.
Usiwaze, ila kuwa makini sana.
Yaani mimi sijapenda kabisa cha kifanya mjomba wako.
Mama. Hodi mama.
Umefuata nini?
Nisikilize, nisikilize. Yaani naomba unisamee mimi.
Hapana, siwezi kukusamehe. Yaani ukitaka mimi nije huko nyumbani kwako mpaka mjomba wako aondoke. Bila hivyo unioni tena.
Mama, mimi nimemfuata mwanangu.
Mwanao? Miaka 60 70 umemtelekeza, leo mfuate mwanao.
Sawa, yani unajua nini Mage, mimi naomba unisamee mimi. Yaani yule mjomba wangu kidogo hayuko sawa, yani mental, yani kidogo, yani akili yake ipo confused, yani naomba unisamee mimi mpenzi wangu.
We baba vipi wewe? We baba jiangalie. Usilete za kuleta, umesikia?
Nikusamehe? Yaani mimi nikusamehe wewe? Hapana, haiwezekani. Maana huyo mjomba wako alichotaka kunifanya mimi humu ndani, hapana, too much.
Nisikilize, mimi naelewa Mage. Mimi naelewa, au sio? Mimi mjomba wangu nitakaa naye chini niongee naye.
Mimi nimemfuata mwanangu.
Vipi?
Ndio babu hiyo.
Oya, wewe vipi? Mbona tupigia kelele?
Lakini usinifanyie hivyo, Mwenzako. Wewe unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda. Yule mjomba tu, umeona? Alafu siku nyingine ukija inabidi tu tuwasiliane, usije hivi hivi, ni sawa umezoea lakini inabidi uwasiliane.
Aya basi sasa mpenzi wangu mimi nimekuelewa.
Eh? Unasemaje babu? Inuka basi, usimkele bibi yangu, inuka. Inuka bwana.
Wewe kwa hiyo wewe nenda, mimi ninaenda kuongea naye sasa hivi hapa. Maana naona anazingua zingua. Unasikia? Baadaye utanicheki basi.
Nikucheke mimi unicheki wewe?
Basi nitakucheki na wewe bwana.
Ah basi sawa baadaye.
Tembea basi, tembea.
Maumivu yamemtawala baba, machozi yanatoka hana msaada, majonzi yamemkata mwana, inauma, inauma.
Bibi, fanya mazingira hapo bwana. Kwani kuna tatizo gani?
Sijui. Linaleta za kuleta.
Inauma. Huku mtaani napo kuna visa, mjomba yeye anasababisha kutoa maswali.
Mjomba. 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 Jua kali, joto lote ili mtu analala. Saa hizi kweli? Itabidi na mimi nilale.
Mjomba, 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 mimi unaniumiza mjomba, kila napopitwa naulizwa mjomba, visa vyako vinanitesa.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.